Qalat Amatul Jabbari, amelisema Amatul Jabbari Fatima, mama mzazi wa Said Abdul Qadir, ndo anathibitisha Fatimatul Mulaqabatu Bizahra, anathibitisha kwamba huyu mwezi wa Ramadhani wote alikuwa hanyonyi ziwa langu mchana. Alafu nasema Abdul Qadir bwana, Abdul Qadir tu alikuwa mwandawazimu, mwandawazimu wewe. Tumswalie huyu shay'un lillah, shay'un lillah. Tena kayathibitisha hata mwalimu wake Dabasi Hamad ibn Muslimi Dabbas kayathibitisha haya. Toka anatoka nyumbani kwake baada ya kupewa ruhusa Said Abdul Qadir na mama yake mzazi, ustadhana ummahu fi safari ila Baghdada litalabi ilmi imtithala li amrillah. Aliomba ruhusa kwa mama yake Said Abdul Qadir, nataka nikasome Baghdadi. Basi wakati anaomba ruhusa, yule mwalimu wake Hamad ibn Muslim Dabbasi kule Iraqi anamuona mwanafunzi wake, yani kama vile mwalimu yuko Tanzania, mwanafunzi yuko wapi? Uganda. Anamuona mwanafunzi wake anaomba ruhusa, mpaka anakuja njiani, mikwamo yake anaiona, mpaka anakaribia nyumba yake. Akakaribia kile kipindi cha mvua kubwa, na ile zawia ya Hamad ibn Muslim Dabbasi ilikuwa haifungwi siku zote mchana na usiku, lakini alipokaribia fatufi as-siraju wazadat bihi duja, na milango ikafungwa, taa zikazimwa ghafla, taa zikazimwa na milango ya zawia ikafungwa. Mtihani wa kwanza huo Said Abdul Qadir anaupata kwa shekhe wake, na alipofika kugonga hodi. Leo shekhe ukimpigia simu mara tatu akipokea, shekhe inakuwaje bwana, unakaa mbali na simu? Shekhe wako anamwambia maneno kama hayo? Umempigia simu shekhe wako muridi mara tatu hajapokea, akipokea, shekhe inakuwaje unakaa mbali na simu? Shekhe unazingua. Huyu Said Abdul Qadir kafika nyumbani kwa shekhe wake fi lailatin matiratin tatwiya, katika ule usiku wa mvua kulikoni hii ya mafuriko ya Rufiji. Fawaqafa inda babi ustadhi, akasimama mlangoni kwa ustadhi wake. Mvua inampiga Said Abdul Qadir Jilani, hagongi hodi usiku, kasimama na baridi. Mwanamume likikupata kuna vitu vingine mwilini vinatoka, kweli sio kweli? Umenielewa eh? Si mnajua baridi eh? Wakana kullama ihtalama ightasala akhadha lilazimati washiddati wa rafdha rukhsati warrakha. Wafutiha albabu wa dakhala. Wewe bwana, nitakupigia debe usiku lazima uwasimulia dunahu watufi. Subhanallah. Ikawa Said Abdul Qadir anapatwa na ndoto zile kubwa zile, si mnazijua, ambazo dini inakutaka ukishapatwa ndoto hiyo uchukue ndoo ukafanyeje, ukaoge. Sasa yeye ndio yuko mvuani. Kwa ilivyo, wakana kullama ihtalama ightasala, ikawa kila kiota ndo anaoga pale pale. Kaota na waitu rafa aljanaba, kaota na waitu, au sio? Kila kiota na maji ndio ananyesha. Si upo kwenye mvua bwana. Ilipopambazuka asubuhi, milango ikafunguka, shekhe akaenda kumkumbatia mwanafunzi wake. Kaan lam yaamuru bighalqi lbabi dunahu wabaka, kana kwamba hakumwamrisha ule mlango, ile milango ifungwe. Na kile kitendo cha kifua cha shekhe kukutana na kifua cha mwanafunzi, ilmu ikawa imeingia pale pale. Ipo hiyo. Hata huo uchawi mtu aweza akakupa namna hiyo. Ndio maana shay'un lillah. Kile kitendo vile vifua, kifua cha Sheikh Abdul Qadir kukutana na mwalimu wake, ilmu tayari kama vile sumaku imeshaingia, kama vile sumaku. Siku moja akakaa Sheikh Abdul Qadir sana kwake anasomesha, Ukaja mtihani mzito, idh dakhalat hayatun adhimatu, ghafla kaingia nyoka mkubwa katika chumba cha darsa anachosomesha Sayyid Abdul Qadir Jilani. Min as-suqufi al-madrasiya fafarru hunalika illa man qala inda dhikrihi shay'un lillah. Wakakimbia wote wanafunzi waliokuwa pale darasani isipokuwa yule ambaye katika utaji wake anaitwa shay'un lillah. Huyu hakukimbia. Nyoka, kipande cha nyoka kiji hapa, mimi na nyinyi wote tukifanya mchezo mwingine tutachukua bendera tutuvunje kumuulia. Wanafunzi wamekimbia, Sayyid Abdul Qadir kabaki pale pale. Fadakhalat alhayyatu tahta thiyabihi, nyoka akaingia chini ya nguo. Sayyid Abdul Qadir hisi chochote, kajizingisha zingirisha nyoka humu. Wa kharajat min tawqihi aljaybiyya, kaja kutoka hapa uso kwa uso, wanatizamana. Nyoka anasema leo imekuwaje hiki kidume kimetulia namna hii? Sayyid Abdul Qadir amtazama tu nyoka, akasema laqad imtahantu kathira min al-awliya falam ara mithla thubuti ma'a Allahi illa anta. Mtihani huu nimewapa mawalii wengi hapa Iraki, hapa wengi wamechemsha, sijamuona mtu aliyovumilia isipokuwa wewe. Mswali Mtume. Huyo ndio Kutubul Aqtabi wal Haikali Samadani wal Qandiri Nuran, Sayyid Abdul Qadir al-Jahl. Basi haya ndiyo mambo ambayo leo waliotangulia hapa wameburudika, lakini na nyinyi mmepata khitamuhu misku. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uthubutu wa kufa katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, atupe nguvu ya kusimamia turuku sufia, Atupe mambo ya kufanya mambo ya khairat.
Amin. Amin.
Tuishie hapa kwa ajili ya salatul asri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.